Yes, kama kawa, karibu sana popote pale ulipo, karibu sana mtazamaji. Mimi ni mshikaji mwana asiyependa pito na stori zote kali za ndani na nje ya Bongo. Naitwa D Mike, niko naye Chino na gang lake la wale ambao mara zote wanatoa burudani nao. Wengine wana majina makubwa kiasi ambacho ukimuona hahitaji kujitambulisha, lakini miongoni mwa wenye majina makubwa pia pamoja na Chino mwenyewe. Niko na gang nzima, na kama unavyoona wao wanakuwa sehemu yote ambayo ina vibe, ina burudani. Chino, inakuwaje?
Safi bro wangu.
Mzee wangu, mimi nataka nifahamu hili gang linaitwaje, maana watu wanawaona mnafanya vitu vikubwa, lakini wangetamani kufahamu pengine kama mna jina, mjitambulishe kwa jina.
Sisi ni Bad Nation.
Ah, yani hivyo tu.
Sisi tuko Bad Nation ila kimajina Posh Boy, Daddy Boy, DJ Dumi, Pape SK.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo nyinyi mnatambulika kama Bad Nation Dancers.
Yeah, sisi ni Bad Nation kwa sababu tuko familia ya Bad Nation, tuko chini ya Mario, lakini tunafanya kazi zetu binafsi, ambayo kazi zetu binafsi kila mtu ana ukubwa wake kwa upande wake. Tumeamua kuungana, kuunga nguvu moja, tuendelee kufanikisha malengo yao.
For sure mnafanikisha, na naweza nikawapongeza kwa sababu kinachoonekana kwenye upande wa dancing kinaonekana kuwa mmeongeza thamani kwenye dancing na industry ya entertainment kwa ujumla. Ni nguvu ipi kubwa ambayo mmeitumia mpaka mnaona mmefikia hiyo hatua, mzee wangu?
Kwanza tuna future. Kitu cha kwanza future. Hamwezi kutia nguvu kwenye kitu ikiwa kwanza hamna future. Future yenu ni nini? So sisi tuna future yetu, tuna ndoto yetu kubwa. Na tunaiamini katika hiyo ndoto, tukikamilisha kila kitu kitakuwa sawa na maisha yetu na vizazi vyote vya dance vita survive vizuri, kama the way unavyoona sasa hivi tunavyowakilisha. Ina maana unaona hadi wasanii wanazidi kuongeza motion, au sio, kwa madansa, au sio? Umeona Baba Levo leo ameongeza dancers wengi, yote kutokana na kuona kwamba dancers wana umuhimu sana, au sio, katika performance na katika kazi kama hizi. Unaona sehemu tofauti tofauti sasa hivi zina madansa wanapata nafasi ya kuperform, ukiangalia Samaki Samaki, au sio, ukiangalia sijui wapi, ukiangalia wapi, na naamini hata hapa Velvet watachukua, wamesha approach, wanataka baadhi ya madansa ambao watakuwa wana perform kila wiki, kutakuwa kuna mashindano ya dancing humu. Kwa hiyo tunaona the way ambavyo hichi kitu kina ukubwa kwenye jamii, au sio? Na sisi tukaona tukitilie nguvu, na sisi ndio tunaijua biashara ya dance iko vipi, na ndio maana tukaona hatuwezi kumfuata mtu bwana kumwambia blaza awekeza kiasi fulani ikiwa hajui anaweza kupataje faida, ila sisi tunajua. Kwa hiyo tunapambana kuinvest sisi wenyewe kwenye dance.
Okay. Sawa, tuzungumzie tukio ambalo mnakwenda kulifanya kesho. Ni tukio ambalo linaonekana kuwa litakuwa kubwa kwa sababu walioshiriki kuja kutoa burudani ya uzinduzi ni wasanii wakubwa. Namzungumzia Baba Levo na kuzungumzia wewe. Na wewe ni msanii kwa sababu una kazi zimetoka, lakini pia jukwaani unatoa burudani kama dancer. Twende kwenye hilo tukio, mmejipanga kwa namna gani kuhakikisha watakao kuja hapa hawakosi burudani ya kueleweka?
Kitu cha kwanza watu ambacho hawakijui, sisi walitu approach mara round, yani mara ya kwanza kabla hata Ramadhani kuanza. So na tayari tulishachukua hadi advance yao, tukajipanga vizuri kimazoezi, maziwa yakawa mengi kwenye friji, mchele wa kutosha gunia zima. Kwa hiyo tukaanza ni kufanya mazoezi tu, kwa sababu katika kitu ambacho tulikiplani tuliplani tulisema baada ya Eid tubadilishe show yetu nzima. So tumeplani wategemee kesho show ambao hawajawahi kuiona. Kuna the way ambao wametuzoea, lakini kesho watakiona kitu ambacho hawajawahi kutuona nacho tukifanya. So tumefanya mazoezi mwezi mzima, au sio? Tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Kesho watu wamiminike tu. Unaona the way hata leo watu sound check tumeona shamla shamla ambazo zilivyokuwa. So naamini kesho itakuwa watu wengi zaidi, na ili mradi kitu kizuri shatangaza, kiingilio ni 10,000. Posh, kuna watu wote wana hasira na stage. Mwezi mzima ulikuwa Ramadhani, japo kwa tunapiga show, lakini wengine wako wanafunga, kwa hiyo hawafanyi show kama inavyotakiwa. So now tumefungulia, kesho energy yote tunaihamishia kesho. Yeah.
Sawa, Posh bana, wewe kuna ngoma aliyofanya Jaiva na Mario umetajwa na unatajwa kwa sababu ya uwezo unaouonyesha kila unapopanda jukwaani. Tupe picha namna ulivyojipanga kesho, kiki ambako tunajua unyama wa Chino jukwaani.
Nikisema nimejipanga itakuwa nimewatoa ndugu zangu, kwa sababu tumeanza hii safari wote kuhakikisha kwamba tunawapatia wakazi wa Velvet Kitu ambacho wame expect. Unajua watu wanajua sisi ni madansa ila hawajui kutuona maeneo hapa Sinza kuperform. So tumeandalia kwa pamoja kitu kizuri sana, energy ya kutosha, tuko vizuri. Wategemee tu kumuona huyo Poshi na kuona wenzao wataja katika hiyo nyimbo wakifanya balaa.
Okay. Nafikiri tusizungumze sana. Tuko pamoja, tutegemee nini mbali na hiki ambacho kinakwenda kufanyika kesho kutoka kwenu? Maana mna kazi sokoni zinafanya vizuri. Nini kingine kinakuja?
Kingine labda nadhani umemuona my new DJ.
Ah, huyu ndo DJ wako.
DJ Dami.
Karibu sana baba.
Asante sana, asante sana.
Wewe ni DJ umekuwepo kwa muda mrefu.
Ya, nipo kwa muda mrefu sana.
Na ilikuwaje umepata nafasi ya kuwa chini ya Bad Nation lakini pia kuwa DJ ambaye anafanya vizuri na hii team?
Kuwa na Chino au kuwa na hii familia ni long time, si ni family.
Familia nzima.
From way back, si ni family. Hatujakutana juu kwa juu tu kwamba tumekutana juu kwa juu. Si ni family way back.
Kutambulisha rasmi sasa hivi.
Yes.
Oh yeah. Na karibu sana kwenye gang.
Ya, nadhani asante sana.
Yes, tumeisikia hiyo kutoka kwa Chino lakini na timu nzima ya washikaji zake, lakini kuna mwana mmoja hapa anafanana na The Baby kabisa. Yaani The Baby huyu anakuja anakataa, lakini kuna mtu anakuja moja kwa moja. Mambo vipi? Kwa sio kujua unaitwaje?
Shwari my brother. Naitwa Daddy Boy kwa jina la kisanii and jina langu kamili naitwa Adam.
Badi nani Maria anasema Daddy Boy? Ndio huyo bana.
Yes.
Hebu tuambie wewe unafanya nini kwenye timu nzima ya Bad Nation?
Kiukweli nikisema nafanya nini nitakuwa kama kawaida tena, tutakuwa tumetoka katika formula nzima ya ufanyaji kazi. Sisi tunategemeana sana, right? Ni kwamba mimi na kitengo changu ambacho natakiwa kufanya katika kazi yangu, yani nina majukumu rasmi ambayo nimepangwa katika timu na inabidi niyatimize. So ni hapo na hayo majukumu yataonekana kesho. Karibuni sana Velvet guys.
Umejipanga?
Yes, my brother.
Pamoja sana mzee wangu. Mimi nimeshukuru sana kwa nafasi ya kupiga story na Daddy Boy na tumeongea mengi kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kufanyika.
Untouchable.
Una lolote la kusema?
Yeah, ninacho. Familia ni kubwa. Sweda.
Soda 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 aje tusikie.
Duli Untouchable.
Kumbe mko wengi.
Madiga Kenzo. Familia ni kubwa. Hii ni robo ya familia. Au sio? Lakini tuko wengi na kila mtu ana nyanda zake. Ukimwangalia hapa Untouchable yuko kwenye upande wa mavazi. Kuna huyu, kuna mwenzie.
Ah, huyu hapa mnang'aa.
Kuna mwenzie tu SB. So hao wako katika duka kwa sababu tuna duka pia.
Ah.
Au sio? Yeah,
Hebu tusikie kuhusu duka.
tuna duka letu la nguo, tuna house ambao wanakaa dogo zetu. Madensa ndo wale mnaona kina dogo Noma, kina Nyoli. Kwa familia ni kubwa, kubwa sana sana. Watu wategemee kesho, watu watatupia, watapoa. Watu wategemee watu wataua, na wategemee vijana wengine ambao hawajawahi kuwaona, watawaona kesho wana perform, tumefanya nao mazoezi. So don't miss, we got them.
Okay.
Wazungu wanakwambiaje? Don't cry, don't mandonga.
Hiyo si ya wazungu hiyo.
We can make mercury.
Ya wazungu hiyo.
So don't miss. Hey, nitatambulisha mboga yangu sio muda.